Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nzuri, siku nyingine tena. Tuko hapa na utaratibu ule ule wa kukutana na watu, watumishi na watu aina mbalimbali. Tuko na lengo la kujifunza na kufahamu yale tusiyoyajua. Kwa hiyo leo ni siku nzuri, tuko na mgeni hapa ambaye yeye alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, atatuelezea, lakini kuna malipo alikuwa anadai kwenye kile kiwanda alichokuwa anafanya kazi. Sasa yule manager aliona kama anasumbuliwa sana kwenye mtu kudai madai yake, kwa hiyo akamwambia nitakukomesha. Aliposema nitakukomesha, sasa siku moja brother hapa atatusimulia vizuri, lakini alikuwa ameingia tuseme msalani, toilet. Kufika kule akashangaa kuna mtu amekuja anamwagia mwagia dawa, ilitokea ni pale. Kwa baada ya pale akawa amepotea, ndo kama akachukuliwa sasa kupelekwa kwenye hayo maeneo mengine. Kwa hiyo karibu sana tusikie na tujifunze pamoja. Bwana kwema?
Kwema.
Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christopher Diamond Nyakino.
Sawa, na ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa mkoa wa Mara. Nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama, kata ya Bukabwa.
Na ulikulia kule kule au labda
Nimekulia kule kule, ila kielimu sikufanikiwa kuipata.
Kwa nini?
Hiyo naweza kusema ni uzembe wa mzazi, maana hakutupeleka shule. Sababu
Kuwapeleka shule. Au maisha yalikuwa magumu.
Mazingira tuliyokuwepo yalikuwa ni mazingira kidogo ya kijijini sana, yani kama shamba sana, maana yeye alikuwa anaishi huku Mwanza. Lakini baada ya kuacha kazi, kustaafu kazi, akahamia Musoma.
Musoma.
Musoma ndo akaenda Musoma, wilaya Musoma. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa wilaya Musoma vijijini, baadaye ikabadilishwa kwa wilaya Butiama. Kwa hiyo baada ya kufika kule, mzazi wetu hakika akawa amefariki.
Ndio.
Tukawa tumebaki sisi na baba na mama mlezi ambaye ni mama wa kambo sasa tunaita.
Sawa.
Ndio tumekuwa kwa mazingira hayo mwaka 96 tukawa sasa nimeshaanza kujitambua.
Sawa.
96 mwezi wa 12 nikawa nimepata jamaa mmoja, kijana mmoja yeye alikuwa ni mzoefu wako, akaniambia bwana twende Mwanza kufanya kazi.
Sawa.
Pale stendi maeneo ya Tanganyika kuna nafasi huwa zipo, watu wa vijana wanapewa kufanya kuosha magari miaka hiyo.
Miaka hiyo. Sawa.
Tukapanda basi kweli, tukapanda basi mpaka hapa. Tukafika hapo Tanganyika, tukashuka. Basi tukaenda kwa ndugu yetu mmoja alikuwa ameshawahi kufika, tukakaa pale. Sasa asubuhi tukarudi mjini sasa kuja kutafuta zile kazi. Zile kazi zikawa sasa zimekosa.
Ndio.
Tukakaa kaa. Baadaye mimi nikaanza nikaona sasa siwezi kukaa hivyo. Nikapata jamaa mmoja ni mwenyeji hapa Mwaroni, Kirumba hapa.
Ndio.
Tukawa tunakuja hapa kwa ajili ya kupakua machungwa yanayotoka Ukerewe.
Sawa.
Tukawa tunafanya hiyo kazi, baadaye ile kazi ikawa msimu ulivyoisha nikaamua kuanza kubeba beseni.
Beseni.
La kuuza machungwa.
Mtu atembeza mtaani. Sawa, unamenya yale mengi mengi.
Na nabeba mengi tu kwenye beseni alafu nakuwa namenya na napata mteja akiniambia nimenyee, naliosha vizuri namenyea hivyo.
Sawa.
Baadaye nikaja kipindi hicho ilikuwa nasumbua sana jiji.
Kamata kamata.
Jiji wakanikamata pale maeneo ya Mwanza hoteli kwamba nachafua mazingira, basi wakabeba yale machungwa yote na mabeseni. Basi mimi wakanipa pale viboko pale, wakamaliza wakaniachia.
Wakakupa, yani wakakuchapa?
Wakanichapa.
Sawa.
Sasa nilipotoka pale nikarudi nilikokuwa naishi sasa, muda huo nilikuwa nimeshahama Igogo sasa, nikawa nimepata chumba Mabatini.
Sawa.
Nikafikiria sasa mazingira ya kijijini ndio hivyo, hakuna kipya kule. Na hapa ndio mjini, ndio sehemu ya kutafuta. Nikaamua tena kuingia kwenye kahawa. Kwenye kahawa hapo nikauza kahawa, nikawa nachemsha, nachukua ile birika, nikachukua birika, nikanunua birika, nikawa nachukua na pakiti moja ya kahawa na mkaa na yale majiko ya kuning'iniza yale unaingiza birika, na vikombe. Nikawa nachemsha asubuhi natembeza humo. Siku moja bwana nikaja hapa Makongoro.
Makongoro. Okay.
Nikawa nauza, nikakaliza hapo kabirika langu la kahawa sana nauza, nauzia wale walikuwa wengine wanatoka kusali asubuhi wanakunywa. Sasa wakatokea vijana wawili.
Ndio.
Wakanambia bwana, hii kahawa yako ni tamu sana. Sasa hebu naenda katufuatie pale karanga tutafunie, maana huna karanga.
Aha, wapo kwenye kijiwe chako?
Kwenye kijiwe changu.
Sawa.
Sikuwa na kijiwe, nilikuwa mimi natembea mtaani hivi.
Kwa hiyo uliwakuta wako sehemu. Sawa.
Basi mimi naye nikaingia imani kwa sababu nilikuwa bado bwana mdogo na sema nilikuwa sijachangamka na mjini. Nikaenda kuwafuatia.
Ndio.
Sasa nilivyoenda Yaani wakati wa kurudi lile grupu lilokuwa pale sikulikuta.
Mm.
Ila nikakuta tu kuna vikombe, birika na jiko hamna.
Mm. Hakuna.
Wameshabeba.
Mhm.
Basi nikabeba vikombe vyangu, nikaweka kwenye mfuko, nikarudi nyumbani.
Mm. Ulijua umeibiwa.
Nikajua tayari nimeshaibiwa.
Sawa.
Nikakaa, nikafikiria, nikasema hapa nifanyeje?
Mm.
Nikaja jamaa mmoja akaniambia bana, hapa Nyambiti, maeneo ya Nyambiti ukiwa Mabatini, Nyansaka ukiwa Mabatini hapo kwa juu hapo hivyo wanapasua pasua mawe, twende kupasua mawe.
Mm. Mm. Sawa.
Tukaenda kwenye mawe, kapasua pasua pale mawe, kaona hii kazi mimi naona kama kwangu inanizidi umri.
Mm.
Nikaiacha. Sasa akatokea jamaa akaniambia bwana,
Mm.
Dar es Salaam kuna kazi.
Sawa.
Wanahitaji watu. Kazi gani? Kaambia kuna kiwanda kinahitaji watu.
Ndio.
Basi tukaenda.
Mm.
Baada ya kwenda kufika kule alichoniambia kwamba anahitaji watu kiwandani tofauti.
Mhm.
Kumbe ni kwenda kwenye mashamba ya kulima nanasi.
Ah, nanasi.
Tukapelekwa Msanga.
Ah, sawa. Msanga iko pwani au iko wapi?
Iko pwani hiyo.
Sawa.
Ukifika Dar es Salaam Kisarawe, naenda sehemu moja inaitwa Kauzeni, Mguu Saba, Masanganya huko unaenda pale.
Mm. Ah, sawa. Sawa.
Tulipofika kule kweli tukaonyesha mashamba yapo, katiwa wenyewe wanaita viunga vile.
Yeah.
Kapewa kiunga kutoka kama hapa na mwisho unavyoona kiwanja hiki.
Ni sawa sawa.
Mna kazi ya kufanya kusafisha, kupogolea.
Aha. Mm.
Mshahara kuuliza naambia mshahara wake ni shilingi 30,000. 30,000 mpaka nanasi ikisha, yani mpaka mkivuna.
Kwa muda gani? Ambayo inachukua miezi mingapi au siku ngapi?
Ni mwaka miezi, maana ya kipindi hicho ilikuwa sio kama za sasa za kisasa hizi.
Mm.
Ni mbegu ilikuwa inakaribia mwaka mzima. Miezi 9 ndio mnavuna ile mbegu ndogo.
Miezi 9. Kwa hiyo ikishavunwa ikiuzwa ndo mnalipa.
Ikiuzwa ndio mnalipa 30.
Na kipindi chote mnakuwa shambani au mkishafanya kazi zenu mnamaliza au kazi zenu zinakuwa ni za mwaka mzima pia?
Mpo shambani, yani kama wale wanaolima nyanya, mna vinyumba fulani hivi viduku vile vinajengwa, mnakaa kule.
Ah, mnakaa kule. Sawa.
Mna nini na pamoja na kulinda usiku wanyama wale.
Sawa.
Basi nimefanya kazi ilivyo, nikavumilia ilivyofikia ni mavuno, nikapewa hela yangu, nikasema hii kazi mimi hainifai, nikaondoka.
Mm. Mhm.
Nilipoondoka nikarudi huku Musoma, nikarudi nikaamua kwenda mkoa wa Mara kwanza. Nikaenda mkoa wa Mara pale, nikafika nyumbani nikasalimia, napo nikaangalia, hii naona sasa ndio ramani hata sizielewi.
Mm. Yeah.
Nikarudi huku. Sasa niliporudi huku
Mm.
kuna jamaa akaniambia bwana twende kisiwani.
Sawa.
Tukaenda visiwani, kisiwa cha kwanza nikafikia hapo Changani, Nyumbani Kome.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa bosi mmoja anaitwa Bunyanya, alikuwa na kambi ya uvuvi hapo.
Sawa. Mm.
Tumekaa kaa pale, baadaye katika kufikia, unapofikia pale mgeni lazima upewe kwanza kazi za kufanya ili unazoea mazingira, kuanika nyavu zile.
Mm. Sawa.
Nilivyoenda mwisho wa siku nikapata namba, nikawa napanda ziwani. Ziwani humo tumekaa, tumefanya kazi ziwani.
Mm.
Mwisho wa siku nikaja nikapewa boti kuendesha sasa, shoferi.
Sawa. Mm.
Mwisho wa siku nimeenda,
Mhm.
siku moja tukaja tukavamiwa usiku.
Ilikuwaje?
Baada ya kufika usiku mida ya saa 2 kasoro, tuliona inakuja fiber.
Mm.
Sasa tukajua labda ni ya patrol ya doria ya serikali.
Ndio. Nyie za kwenu sio fiber. Boti zenu.
Ni boti za mbao za kawaida hizi.
Ah, sawa.
Sasa walipofika pale wakatuzunguka, wakatukaribia pale.
Mm. Mhm.
Walipotukaribia pale
Mm.
wakasema kwamba bwana kuna mambo haya humu ziwani.
Mawili.
Kuna kuvaa kaushi ama kukanyaga lami.
Kuvaa kaushi au kukanyaga lami.
Au kanyaga lami.
Mhm.
Sasa chagua kitu kimoja.
Mm.
Mimi sasa ni kwa sababu nilikuwa sijajua mazingira yale kwamba maana ya kaushi na lami ni nini.
Mm.
Nikakurupuka kwamba sasa mziwani bora kumbe kuvaa kaushi.
Mm.
Mmoja akasema unapenda kaushi, akatoa jambia.
Mm.
Kwamba sile jambia anataka, kumbe kaushi ni kukutoa viungo vya mikono.
Ah, sawa. Kukata mikono. Mm.
Kanyaga lami kwamba ujitose mwenyewe kwenye maji ushuke.
Sawa.
Sasa walivyosema vile, sasa nikaja kueleweshwa.
Aha. Mm.
Nikasema mimi bora nikanyage lami.
Ah, ukabadili gia. Sawa.
Bora nijitose kwenye maji.
Mm.
Nikajitosa kwenye maji kweli nikaenda.
Mhm.
Nilivyoenda
Ukienda wanakurushia boya au inakuwaje?
boya hakuna kurushia boya, yani wewe ndio umeenda, hiyo ni wewe ndio kwa heri, si umechagua.
Yaani utajua wewe yani ukipona ukifa ni wewe yani.
Sawa, yote sawa, wao haiwahusu.
Okay, sawa.
Basi nilipoingia kule,
Mm.
nilivyozama mpaka chini kule nikanywa maji, baadaye nikaibuka. Akili ikanijia kuogelea sijui hapa cha kufanya.
Mm.
Nilivyoibuka tu nikakutana kule kwenye zile boti huwa kuna ubao fulani unaachwa hivi kwa ajili ya kuchana mahindi.
Kwa kuchana mawimbi. Aha.
Nikaudaka ule ubao.
Wakiwa wanakuona hawakuona. Mm.
Hawanioni usiku kwa sababu kule tunakuta sasa kenyewe kako mwishoni. Kwa hiyo hii boti imetangulia nani ile imetangulia hivi kenyewe hapo mwisho mwishoni huko.
Eh. Ah, sawa sawa. Mm.
Sasa wenzangu wakawa wanafanyia rapsha pale naangalia, hatimaye wakafanywa vitendo vya uhalifu hivyo.
Mm. Vitendo vipi walifanywa?
Vitendo walivyofanyiwa ni kupigwa na kufungiwa mawe, kushushwa kwenye maji.
Mm. Walifungwa mawe.
Yaani wao walikuwa wanachokifanya kwamba kufungia wenyewe wanakuambia kwamba uweka nanga.
Mm.
Mweke nanga. Kwa hiyo wanakufungia nanga wanakutoza kwenye maji ambayo ni mawe yale.
Wanakuwa nayo kwenye boti zao au kwani kila boti lenyewe mnakuwa na mawe?
Hayo hayo ya kwenu hayo. Yes, kwa ajili nani na ile nani ili zile nyavu zinaweza jua likadondoka, kwa hiyo zikapanda juu.
Ah.
Kwa hiyo lazima mfunge mawe ili zishuke.
Ah, kwa hiyo hazipandi juu. Ah, sawa.
Basi wenzangu tulikuwa kwenye mtumbwi, tulikuwa watu wanne, wawili wakawa wamepoteza maisha.
Mm. Mhm.
Huyu mwingine naye akawa yeye naye ni kilitokea kwamba yeye walimpiga tu akamvunja, lakini yeye hakupoteza maisha kwa sababu naye kumbe wakati harakati za kuogelea sijui kama kwenye nani mle kuna machupa fulani hivi, akawa amedaka yale machupa, akawa sasa anaenda na mawimbi, maana usiku huwezi kumuona.
Mm. Yeah. Eh, eh.
Alikuja kumpata baadaye.
Mhm.
Basi hao wenzangu wakawa ndio wamepoteza uhai.
Sawa.
Mimi nikawa nimesalimika hivyo, tukaja baadaye. Sasa katika zile vurugu kuna radio call ilikuwa wanatembea, huwa kambi huwa zinaweka kwenye radio call kwenye nani, kwenye boti, kila boti, kwamba inapotokea tatizo mnajulisha.
Mm. Yeah.
Sasa radio call ilikuwa imenasa, nikaichukua mimi nikajulisha wenzangu wale nani wale wa patrol, kwamba jamani tumetekwa, mko elekeo gani?
Mm. Mm. Mhm.
Nikawatajia.
Mm.
Basi wakaja, wakafika pale wakaniokoa na wenzako, wakaambia wenzangu wengine wameshafungiwa mnango, wametoswa kwenye maji, wakazungusha nyavu pale.
Mm. Mm.
Baadaye mimi nikapelekwa nchi kavu, wakaitisha, ikaja fiber ya kunani ile ya dharura kutoka kambini, ikaja kanichukua ikanipeleka.
Mm.
Hawa wakabaki sasa wakamweka pale doria.
Ah, sawa.
Asubuhi boti kabidi boti zingine watu wengine waongezeke waende kwa ajili ya kutafuta wale, wakatafuta wakarusha nani nyavu zile wakawa wamewapata.
Mm. Mhm.
Basi nikatoka huko kaenda siku ya pili tena
Mm.
tuko ziwani. Sasa imeshapita kama wiki hivi.
Sawa. Wiki. Sawa. Ulirudi tena?
Niliendelea na kazi.
Mhm.
Kasema hii ni ajali kazini. Maana kule watu wanapeana moyo kwamba ni mwanaume uko jeshini.
Okay. Mm.
Mwenzio akichapwa risasi wewe unakanyaga unasonga. Kuna kurudi nyuma.
Sawa. Sawa.
Basi sasa ikatokea tena siku hiyo
Mm.
ikaja fiber. Sasa unajua kuna msemo kwamba ukishangatwa na nyoka hata jani ikigusa unajua ni yenyewe.
Eh, ndio.
Fiber ilizunguka, mimi nikawa nimeiona, nikamwambia wenzangu jamani, na leo tena tumetekwa.
Aha.
Watu wakamaki sasa.
Mm.
Walipofika pale kuna mdada mmoja, maana alitoa sauti ya kike
Mm. Kuna hiyo boti nyingine. Kuna hiyo fiber.
kwenye fiber ye.
Eh.
Sema wakuta wamevaa zile maski zile huwezi kuwaona, kaficha sura.
Eh, sawa.
Akasema wewe Christopher, na humu unafanya nini? Kwani ufanye kazi ya dhuluma hii, unafanya kazi kubwa, unapewa hela ya kitoto.
Mhm.
Njoo tufanye kazi huko.
Okay.
Ndio akafunua ile manani, akafunua ile makavero mle, akaambia unaona kazi ya kiume.
Mm.
Kuangalia mle kweli kuna mashine ziko nyingi.
Mashine engine au mashine za nini?
Engine hizi, engine hizi, boti, engine la boti.
Ah, ah. Sawa sawa.
Basi akawaambia wenzake tumwache huyu.
Mm.
Wakaondoka. Mpaka leo sijui ni nani wala sikuwahi kumjua hata mpaka dakika hii.
Na hawakufanya chochote pale kwenu?
Hawakufanya chochote, yani alivyoniita tu na kumwambia maneno, baadaye akamwambia wenzake tumwache huyu, twende, tuache.
Okay.
Sasa nikashindwa kujua kwamba ndio kiongozi wao nani. Kwa hiyo dereva akaondoa fiber akaondoka.
Ah, sawa. Kwa hiyo na wenzio walipona kwa sababu yako. Sawa.
Sasa siku hiyo nilipofika nchi kavu nikasema hapana.
Mm.
Nikamuita meneja wa kambi, nikamwambia jamani, mimi naona sasa kwangu imekuwa ni shida.
Mm.
Kwa hiyo naomba tu hii kazi ishie hapa.
Sawa.
Niache. Basi kaondoka kutoka pale nikaja hapa Mwanza.
Mm.
Baada ya kuja Mwanza nikaamua tena kurudi Dar es Salaam.
Ndio.
Niliporudi Dar es Salaam, kabla ya kurudi Dar es Salaam tena jamaa akaniambia bana Seru pale kuna kazi mgodini pale.
Sawa. Mhm.
Tukaenda mgodini pale. Baada ya kufika pale mgodini
Mm.
tukaingia duarani.
Sawa.
Maana sharti la pale kwamba huwezi kuingia duarani wewe kwenye shimo kabla hujawa mshirika.
Mm. Sawa.
Maana ya kuwa mshirika ni lazima ushare vile vitu vinavyokuwa vinafanyika pale vya kishirikina, vya lazima uishare.
Mhm.
Nikaingia.
Mhm.
Tukafanya kazi, lakini kazi yangu mimi sikuifanya inavyopaswa.
Ndio.
Maana niliogopa kusonga mbele zaidi.
Sawa.
Nikawa nachukua ya wenzangu wanayosogeza na mimi nasogeza naweka pembeni ili na mimi nionekane nimefanya kazi.
Mm.
Basi nilipotoka mimi nikasema hii kazi hamna. Hii bora hata ziwani.
Sawa.
Nikarudi, nikaamua kuondoka kwenda Dar es Salaam sasa.
Sawa.
Nilipofika Dar es Salaam nikakaa pale, nikawa naishi maeneo ya Buguruni pale.
Mm.
Ikatokea nafasi kwenye viwanda natafuta watu.
Kiwanda. Sawa.
Ambayo ni kiwanda cha DPS Simba Plastic ambacho kinaitwa Durban Pipe.
Okay.
Nikapata.
Tunapokuwa tunaendelea, usiwe unataja majina ya watu au majina kama hivyo ya kampuni.
Naam. Sawa. Sawa.
Yeah. Aha. Unaweza ukataja alikuwa bosi nini, lakini majina yale. Yeah. Aha.
Basi nikaingia kwenye kile kiwanda, nikafanya kazi.
Mm.
Baada ya kufanya kazi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nikawa sasa naugua sana kwa sababu nilivyoingia mle nilikuwa kwenye upande wa machemical na mixer.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ah, chemicals. Mm. Mm.
Sasa nikawa napata nianza yani nikaanza kunipata na jisimu kama vitu vinanichoma choma najikuna, kumbe ni ile chemical ilikuwa imeshaniathiri.
Sawa.
Nikaenda kwa manager. Nikamwambia manager, naomba shake sheet niende hospitalini.
Mm.
Manager akasema wewe unadai shake sheet, una muda gani hapa? Nikamwambia na miaka 3 sasa.
Mm.
Ah, wewe bado kwanza sio mwajiriwa, kampuni haikutambui.
Mm.
Nikamuuliza kampuni hainitambui kivipi manager?
Mm.
Wewe ni kibarua. Nikamwambia manager, hivi kuna kibarua miaka 3 kweli kwa sheria zetu za nchi hii?
Mhm. Mm.
Eti sijaajiriwa.
Mhm.
Akasema sawa. Basi nikakubali kwa sababu yeye ndio mshika mpini, mimi mshika makali.
Ndio.
Nimridhishe hivyo. Asubuhi nikamwambia jamani, mimi najisikia nimebana zaidi.
Mm.
Sikwenda hata hospitalini kweli.
Sawa.
Nikaenda duka la madawa, nikanunua madawa, nikameza ya kutuliza maumivu.
Mm.
Nikatoka pale nikaamua kwenda labor officer.
Sawa.
Nikaenda pale ofisi za Wizara ya Kazi pale.
Mm.
Nikafika nikamuona ile mhusika mkuu.
Mm.
Na alipofika tulivyoingia mle, swali la kwanza mimi nilimwambia kwamba kiongozi, hapa sijaja kuleta malalamiko mengi na nahitaji kujua kitu kimoja tu.
Mm.
Hivi kuna katika sheria za nchi kuna kibarua miaka 3?
Mm.
Akasema hakuna kibarua miaka 3.
Mhm.
Kwa hiyo hakuna kibarua miaka 3 eti hakuna. Mwisho huo ni mingapi? Akaniambia mara ya kwanza anaingia na miezi 3.
Mhm.
Inayofuata tena anaongeza mkataba wa yule wa muda wa miezi 6.
Mm.
Ikishamalizika miezi 10, miezi 10 na miezi 9.
Eh.
Hiyo mingine lazima apewe ajira, ndio sheria inaelekeza hivyo.
Sawa.
Kaambia sasa mimi mbona miaka 3 kwenye kampuni afu naambiwa kwamba sina haki yoyote. Akaniambia huko kwenye kampuni naambiwa una haki yote kivipi? Nikamwambia nimeumwa, naambiwa mimi ni kibarua, sina haki yote ya kuweza kupewa.
Mm.
Akavuta nisiite kama kwamba msaafu ule wa sheria za kazi.
Mm.
Akaambia unajua kusoma? Nikamwambia najua kusoma kidogo, lakini nikamwambia sasa unaniamini? Nikamwambia nakuamini, naomba nikusomee.
Mm.
Akanisomea kipengele kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Akaambia umeelewa kilichoandikwa hapa? Eh, umeelewa. Nenda kamwambie huyo meneja wako kwamba una haki na akikusumbua uje.
Mhm. Mm. Sawa.
Basi nikarudi asubuhi Jumatatu nikamfuata, nikamwambia mzee, mbona mimi nina haki?
Mm.
Sasa baada ya kufika Jumatatu nilipomfuata meneja, nikamuuliza meneja, mbona nina haki?
Mm. Mm.
Akasema aliyekuambia kwamba una haki ni nani? Nikamwambia mimi nimeambiwa na muhusika wa anayehusika na simamia sheria za nchi kwamba nina haki, na akanisomea vifungu vyote vya kazi.
Mm. Ndio.
Sasa nahitaji haki yangu.
Mhm.
Akasema kwamba wewe hapa haki huna, na ukinifuatilia ukiendelea kunichokonoa sana nitakuonyesha kazi.
Mm.
Wapo wenzao walikuja hapa wanajifanya ni moto lakini nishawapooza.
Okay.
Nikamwambia sasa mimi huwezi kunipooza. Mimi story yangu iko hivi, nipe changu ndio tupoozane.
Mm.
Lakini kunipoza kwa maneno hatutafika.
Vitisho hamna.
Na vitisho hamna.
Mm.
Akasema lazima nikuonyeshe.
Mhm.
Ndio sasa nikiwa katika harakati za kazini sasa, baada ya kuanza kuendelea kudai hivyo vitu kuvidai, siku moja akaniita ofisini kwake akaniambia, kijana,
Mm. Ndio. Mm.
Naona umechoka kuishi.
Mhm.
Ulikuja ukaomba kazi ukapewa.
Sawa.
Sasa hivyo vingine unavyovichokonoa sio sahihi. Subiri mpaka kampuni yenyewe siku ikijisikia kwamba inaona unafaa ikuajiri ama ikuteme.
Mhm.
Kwa hiyo wewe endelea kupata hiyo ni pesa yako unalipwa shilingi 1150 kwa siku.
Kwa siku. Mm.
Lakini ukiendelea kufuata mengine utaishia chini ya ardhi.
Sawa.
Na mimi nikamwambia kwamba kuishia chini ya ardhi ni ngumu, ila cha msingi unilipe haki yangu, maana kampuni sio moja.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa lazima nikuonyeshe. Nikamwambia mzee, mimi utanilipa haki zangu, kuonyesha kwako mimi hakunitishi.
Mhm. Mm.
Basi wakati sasa siku hiyo tumetambiana hivyo, nikawa nimeenda nyumbani, nimetoka masaa 8 hayo.
Mm.
Saa 9 nikawa nimeondoka, asubuhi yake nikaja kazini, nikabadilisha shift sasa naingia night.
Sawa.
Sasa wakati nikiwa nimeingia night, siku wakati natoka anaingia jioni, maana ni jamaa alinipigia simu kwamba niwahi kumpokea kwenye mashine, ana kazi anaenda kufanya, kuna dharura imetokea.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nimwahi kumpokea.
Mm.
Wakati naingia nikakutana naye getini.
Eh.
Ndio anatoka akaniita, akaniambia Christopher, wewe umekuwa ni mkorofi.
Mm.
Wewe umeanza kusumbua kampuni. Sasa nakuahidi na kuonyesha.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mzee, wewe nenda unakojua ukafanya unachokifanya, nenda kaabudu unachoabudu, nenda katambikia unakwenda kutambikia, lakini haki yangu unanipa.
Mm. Mm. Utatoa.
Tatoa tu.
Mm.
Akasema kijana, kacheka kwa dharau, afu akasema kijana, ni wengi waishakuja hapo wanasema hivyo, leo wako wapi? Hebu uliza vizuri uambiwe mimi ndio fulani. Sema sawa.
Mhm.
Ilipofika usiku
Mm.
siku hiyo sasa nikaenda kujisaidia. Ilikuwa kama saa 7 hivi, nikawa na operate, nikaenda kujisaidia haja kubwa.
Saa 7 usiku mchana?
Saa 7 usiku nikaenda kujisaidia kwa sababu mazingira tuliokuwepo sisi choo mpaka utoke nje ya kiwanda uende kwa kuna umbali kidogo.
Ah, sawa. Mm. Ah, sawa.
Sasa nilipofika kule wakati najisaidia,
Mm.
ghafla nikasikia kama mungurumo, yani kama vile kuna kitu kimungurumo mkali. Sasa naanza kuhamaki, kuna nini? Mbona hamna mvua?
Okay.
Mara ghafla mtu fup, kashuka pale mbele yangu.
Mbele yako. Chooni kuna mwanga, kuna giza.
Chooni kulikuwa na mwanga, taa inawaka.
Sawa.
Sasa alivyoshuka, kiukweli haja ilikata.
Mm. Okay.
Yaani ile haja nani ya kujisaidia ilikata kabisa.
Okay.
Kusimama
Mm.
natamani nisimame, lakini sasa naanza kujiuliza hapa napitaje.
Huyo mtu kasimama pembeni, mbele, mlangoni.
Kasimama mlangoni. Mlango ulifunguka.
Ana muonekano gani huyo mtu na ana nini pale?
Huyo mtu alikuwa amevaa, amejifunga kaniki, ameshikilia kibuyu, ameshikilia na kidudu fulani kama mkia wa ng'ombe.
Mm. Mm. Mm.
Kile kibuyu kimekatwa. Kwa hiyo mara ya mwisho nilikuwa nakiona pale, alikuwa anachukua ule mkia, anachovya mle, anaingiza mle kwenye kibuyu, anatoa.
Mhm. Mm.
Naona inatoa kama maji maji, anafanya hivi.
Mm.
Ananirushia rushia hivi.
Mm.
Mara ghafla ile fahamu ikapotea.
Okay.
Baada ya fahamu kupotea,
Mm.
nikajikuta sasa mazingira niliyopo, kuja kupata fahamu mazingira niliyopo.
Mm.
Yaani ni mazingira ambayo yani mazingira ambayo yani mazuri. Maisha, yani maisha safi, unaona watu, yani watu wamekaa, wamevaa safi, nguo ni safi.
Mhm.
Waliosimama na huyo niseme sio mfalme wao, yani ni wamevaa kama misiri, yani unaona kutoa wale wa kifalme unavyoona unakutaga wanavaa mambo ya dhahabu dhahabu, yani wanang'aa safi.
Yeah. Yeah. Mhm.
Swali linaloulizwa ni kwamba wewe ndio unasumbua huyu mzee,
Alikuuliza nani?
huyo mfalme
Ambaye alikuwa na muonekano gani?
ambaye alikuwa na muonekano ambaye sasa amevaa muonekano wake ni amevaa kaniki, lakini ndani ya mwili hivi, maana kaniki alikuwa amefunga rubega hivi, lakini kwenye mwili amevaa ni ukiona kama mazahabu zahabu na dhahabu za bangili hivi, cheni na kofia ambayo ina mng'ao wa dhahabu dhahabu ya kifalme.
Mm. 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 Ya kifalme fulani au ni hizi kapelo? Mm.
Kofia zile za kifalme na mng'ao wa dhahabu kabisa.
Alikuwa wa rangi gani? Mweusi, mweupe?
Ni mweusi, mweusi.
Mweusi. Sawa.
Sasa akanambia wewe ndo unaingilia mamlaka ya watu. Nikamwambia mimi siingilii mamlaka ya watu.
Mm.
Mimi nadai haki yangu.
Mm.
Na haki hii sio kama nataka kumdhulumu mtu.
Haki hii ni ya kwangu ambayo nimeifanyia kazi. Na haki ninayodai mimi kwamba napoumwa, huyu anayesema kwamba mimi namdhulumu, nadai na mimi nipate huduma kama yeye anavyopata. Badala yake anaona kwamba namdhulumu.
Sawa.
Nilichoambiwa ni kwamba acha kudhulumu, acha kusumbua watu kwenye mamlaka yao. Basi baadaye huyo kiongozi baadaye ile fahamu ikapotea.
Huyo ndo alikujibu hivyo kwamba uache kusumbua.
Sasa imepotea, imekuja kwa maki asubuhi kwenye majira ya saa 1 kama saa 2 kasoro, ukiwa Ikulu kwa nyuma hivi pale Magogoni baharini pale, nikajikuta niko ufukweni hapo, na yale mazingira huwa hayaruhusu mtu yoyote kukaa pale,
Sawa. Sawa, haruhusiwi mtu.
haruhusiwi mtu, maana nyuma ya Ikulu kama ukutani hivi.
Sawa.
Nikajikuta niko pale. Sasa nikaanza kujiuliza hapa nimefikaje? Sasa wale sijui na walikuwa ni mimi nahisi sijui ni wale walinzi huwa wanakaa kule wanavaa, yani wanaonekana kama machizi machizi, lakini ni walinzi wa pale. Nikasikia wanaambizanaje, wewe unaona kabisa huyu si ni mwe huyu. Mwingine akasema hapana, hebu tumuhoji kwanza.
Hao ambao wanamuonekana kama wewe ndo wanasema wenyewe, wanaongea wenyewe.
Sasa mimi nilikuwa naona wamevaa kama ukiwaangalia kwa haraka kwanza kusema ni wewe, kumbe ni watu walikuwa wanajitambua.
Okay.
Wakafika pale wakaanza kuuliza bana, hapo unafanya nini? Sasa walivyoniuliza nafanya nini, mimi nikaanza kuwashangaa. Sasa tunakuuliza wewe unatushangaa. Kaambia mimi si nipo kiwandani hapa. Kaambia hapa ni unavyoona hapa ni kiwandani. Hebu geuka nyuma. Nikageuka. Mbona kweli niko baharini naona maji. Kaambia niko kiwandani. Na hapo umefikaje? Sijui. Basi wakanyanyua simu yao wakapiga simu polisi. Ikaja pale defender ikanichukua kanipeleka pale Central polisi pale, kanitoa pale Central kanipeleka nani pale Temeke Chang'ombe pale polisi. Polisi tukapanda kwenye defender humo na hao viongozi walikuwa wameshapigiwa simu kwamba kuna mtu amepatikana kwa anajitambulisha jina la Christopher. Tukaingia mpaka mle kiwandani. Tukaenda mle sasa wakaanza kunihoji ilikuwa kuaje, ndio nikawaelezea. Akasema nayo ni hayo labda ni sasa ni nini mazingaombwe akasema labda huyu amekutana tu na pepo mchafu, labda huwa mara nyingi watu hapo inapata pata. Basi statement ile ya polisi ikawa imeisha hiyo.
Sawa.
Yule mzee asubuhi siku ya pili akanifuata akaniita.
Mzee bosi mwenyewe yule unayemdai.
Akanitumia secretary. Secretary akaniita nikaingia ofisini kwake. Akaniambia wewe unajifanya ni mkorofi. Sasa hicho kilichokupata ni trailer. Mkanda wenyewe bado ukiendelea mkanda wenyewe upo. Nikamwambia mzee, nashukuru sana. Umenionyesha kwamba wewe ni wa aina gani. Sasa basi, kwa sababu umenionyesha kwamba ni wa aina gani, basi tupigane kwa staili hiyo. Ila naamini nadai ni haki yangu. Kwa hiyo wewe kama unaona nakudhulumu, Mungu ndiye anayejua. Ila mimi sijakudhulumu, nadai ni haki yangu.
Sawa. Sawa.
Akanambia lazima nikupe kazi ambayo utanisahau mpaka kufa kwako, maisha yako yote.
Maisha yako yote. Sawa.
Nikamwambia sawa, utanipa, lakini na wewe iko siku utahuta kaa unisahau mpaka siku ya kufa.
Kwa ubishi ubishi.
Sasa siku hiyo akasema leo nitakuwa na kikao na nataka uthibitishe kwenye management kwamba yale yote ulikuwa unasumbua kampuni hautasumbua tena, ama la sivyo nikupe termination. Nikamwambia sasa kama hujaniajiri unataka unipe barua ya kuniachisha kivipi? Maana yake termination, kumbe mimi ni mwajiriwa.
Sawa sawa.
Maana usingekuwa hujaniajiri usingenipa termination, ungeniambia tu bana wewe si kwa sababu jina langu kama unavyosema kwamba nimeandikwa kwa penseli, ungefuta tu nikaondoka.
Ndio.
Lakini kwa sababu unanipa termination basi mimi ni mwajiriwa, kumbe unazidi kunifungua.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wewe itisha kikao tujue. Kweli asubuhi yake akaitisha kikao
Kikao cha nani na nani?
cha management ya wafanyakazi wote. Wale nani wale wa yani walikuwepo viongozi waajiriwa na sisi ambao tunaitwa vibarua wa muda mrefu.
Sawa. Sawa.
Wakaanza kuuliza sasa, wewe mbona kazini siku hizi huzuri wewe? Lakini lengo kuu nikaona kwamba kiliitishwa kwa ajili yangu mimi.
Sawa.
Wakauliza wengine wakapitia pitia wakaja kwangu sasa, wakaniambia wewe Christopher, tunaomba tueleze ni kwa nini umekuwa msumbufu kwenye kampuni, unaichafulia kampuni jina.
Sawa.
Nikamwambia mimi sijawa msumbufu. Mimi ninachokifanya nadai ni haki yangu.
Sawa.
Na ili ukitaka ujue kwamba mimi na uthamani kwako, hebu kaa utafakari kwa hizi siku. Serikali kipindi hicho kulikuwa na mradi wa serikali kwa imechukua mradi nani ya kuchukua oda ya mabomba.
Sawa.
Nikamwambia ujue kwamba na umuhimu, hebu ona uangalie thamani kwamba pale kwenye uzalishaji umefikaje sasa hivi umefika wapi.
Mm. Mhm.
Lakini kwa sababu umeshindwa kuona uthamani wangu, ndio maana unaona hata sehemu ile imeregarega.
Ndio.
Wakasema wewe ni nani wewe mpaka utuambie sisi tukuone uthamani wako? Mtu we kama wewe takataka wewe.
Mhm.
Kaambia ni sawa, kwa sababu imeshanitumia, kampuni imeshazalisha, imeshapata faida, sasa inaonekana sina thamani, ila thamani yangu itapatikana tu.
Mm. Sawa.
Akaniambia sasa leo tunakupa memo.
Mm.
Nikasema yani hicho nilikuwa nakitaka, kumbe unanipa memo, kumbe mimi ni mwajiriwa. Ah, safi.
Mhm.
Wakanipa memo. Alivyonipa ile memo, asubuhi nikaondoka moja kwa moja, maana nikajua kabisa absent ya siku moja haiwezi kunifukuzisha kazi.
Mm. Ndio.
Sana nitapewa labda utoro tu.
Sawa.
Nikaenda leba, nikamwambia jamani, mimi nilikuja hapa kuleta malalamiko, lakini leo ona nimepewa memo kwamba ni utovu wa nidhamu, kwamba nasumbua kampuni. Sasa naomba haki zangu, naomba huyo kiongozi aitwe aje hapa.
Mm.
Wakaniambia unataka aitwe aje hapa, lakini hujui kama unaleta migogoro. Nikamwambia na migogoro ndio naitaka nipate haki yangu, maana penye haki usiposimama ukaonekana mkorofi huwezi kuipata.
Mm. Sawa.
Sawa, akaniandikia, akaandika memo hii barua ile, akaambia hii barua peleka kwenye kampuni.
Mhm. Ndio.
Nikawapelekea, ndio tukaanza sasa vita sasa zaidi.
Ehe, ulipopeleka ulimpa nani sasa?
Nilipeleka pale, akaniambia hakikisha nampa meneja mwenyewe na asaini ukiwa na dispatch.
Sawa.
Asimpe mkono hivi kama unampa mzazi wako zawadi.
Mm. Mm. Mm.
Umsainishe kwanza ndio umpe.
Sawa.
Kwa nikafika pale nikampa akasaini. Nikampa barua akasoma, akacheka akasema kijana unajisumbua sana.
Mm.
Utasumbua sana baada ya kufanya kazi unapoteza muda.
Mhm.
Nikamwambia usumbufu nautaka wewe, unipe haki.
Ndio.
Basi ile siku iliyofika hakwenda.
Mm.
Mimi nilifika ile siku nikaenda. Nilifika pale nikakaa mpaka saa 6 hajaja. Akaniambia hajaja.
Mm.
Nenda. Nikaenda. Sasa tumeenda kwenye migogoro.
Mm.
Hatimaye kumbe kule akawa ameshapeleka kitu kidogo cha yani nani ya kupoza yale mambo.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Baadaye nikaja nikagundua nikahama.
Mm.
Hasa nilivyohama sasa ndio vita ikawa kali zaidi.
Sawa.
Nikaja nikapigwa ugonjwa mmoja na yani wanaita kwamba ni surua, lakini nikapigwa ile surua ya kutengeneza.